Ni ukweli usiopingika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi mwanamke wa mfano ambaye ameuthibitishia ulimwengu kwamba hakuna lisilowezekana. Kwa naomba kwa dhati tumpigie makofi sana Rais kwa sababu ya kuwa mstari wa mbele baada ya kuufuzu ama kuufaulu kwa viwango vya juu mtihani wa uongozi nchini. Dada yangu Fatuma amesema kweli tuna kila kitu, maarifa tumepata, lakini kama tukinyimwa uongozi maana yake hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo ametuhimiza tujue namna sasa ya kuwa viongozi ili kuorganize vizuri biashara zetu ili mwisho wa siku basi tuweze kufurahia yale ambayo tumeyakusudia. Kwa hiyo ninawapongeza sana wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa jinsi mlivyojitoa katika kufanikisha maonesho haya makubwa, na kila mmoja amenufaika kwa namna yake, kuanzia wale mlioleta bidhaa na huduma na wale mliokuja kununua na kupata pia huduma mbalimbali. Zaidi ya yote pia mmejenga mtandao mkubwa wa wajasiriamali hapa kwetu Kinondoni, kwa sababu biashara ni network na namna pia kufahamiana ili pia muweze kukua zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo wanawake wote kwamba mwanamke ukishika rungu la kiuchumi, familia nyingi zimepona. Nadhani wote tunafahamu kwamba huu ndio msingi wa kauli yetu ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, familia imara, uchumi imara na kazi iendelee. Na uwezo huu mnao, kwani nimekushaonyesha kwa kasi kubwa sana namna ambavyo nimepita kwenye banda moja moja, nimeona kabisa kwamba wanawake mna kila sababu ya kukua na kukimbia zaidi kuzitumia fursa zilizopo hapa nchini, na hata hivi kumuunga zaidi mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amekuwa kinara mkubwa wa kuhakikisha kwamba mwanamke anakuwa mstari wa mbele katika kukua kiuchumi hapa nchini. Kwa niwaombe sana wadau wote, kama mlivyokuja hapa leo kuwezesha pia jambo hili, ili kila mmoja kwa nafasi yake ahakikisha anatoa mchango wake wa hali na mali kuhakikisha kwamba majukwaa haya yanakuwa na tija kubwa kwenu na kwa jamii ya Watanzania. Jambo ambalo linatukosesha raha watu wengi ni exposure. Exposure, kuyaona mengi. Kuna mtu mwingine anaweza kadhani kwenda nyumba ya pili na kufanya umbea ndio exposure. Umbea wa kweli ambao pia tumesisitizwa hapa ni kujinasua kiuchumi. Leo hii mna fursa kubwa sana ya mwanamke mwenzenu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengi ambayo anayafanya ni kuwasapoti pia wanawake wenzake. Ni vizuri wanawake tukaendeleza umoja na udugu pamoja na mshikamano na kusemeana vizuri na kukosoana vizuri, ili muweze kuwa kama jeshi moja linaloweza kuivusha nchi ya Tanzania. Wanawake mkisemana vibaya ni rahisi sana kuparangana, na raha ya mwanaume wakati fulani ni kumuona mwanamke anaendelea kuwa tegemezi. Sasa ukataeni utegemezi, simamieni imara misingi ya kiuchumi ili muendelee kushikilia misingi yote ya kiuchumi katika taifa letu. Sasa naomba pia niwashukuru pia wote washiriki mliokuja hapa na kazi pia mlionituma hapa ya kuifanya. Natamka rasmi kuwa majukwaa au jukwaa hili la uwezeshaji wanawake kiuchumi au majukwaa haya katika wilaya hii ya Kinondoni yamezinduliwa, na nitakuwa bega kwa bega kuyafuatilia rasmi ili angalau sasa tuweze kuyaona tija yake na isiwe mwisho leo tunafunga au kuhitimisha tu zoezi hili, lakini tuendelee sasa kuweka mipango kama ambavyo Dayang Fatuma amesema kwenye uongozi, kwenye exposure. Nimeambiwa hapa mtaenda China. Kwa kweli nendeni.
Pindua meza oye! Mama Samia safi! Mnaanza kumuona rais anatutengenezea miundombinu, ila sisi bado hatujaweza kuitafsiri. Kitchen party ya uchumi oye!
Sasa katika mambo hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumekuja tunaomba haraka katika zoezi la dharura SACCOS ya wilaya itokee. Tutatokana na ule uchumi waumiza nini? Wanasema mikopo nini? Kausha damu. Nani amekopa kausha damu? Sione aibu. Wote. Nasikia magodoro yameondoka, vitanda vimeondoka, majiko yameondoka, hali mbaya, hatupiki, hatupakui. Nani kafeli? Mwanamke, si ndio? Weka SACCOS. Tutakopesha si ile mikopo sasa. Tunakubalia? Tunakubaliana? Kwa hiyo mwenyekiti wetu atataka kuandikisha watu wote wanaoingia katika SACCOS yetu ya wilaya. Tumkabidhi mkuu wa wilaya tuzindue mwakani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa utakuja kutuzindulia SACCOS ya wilaya mwakani. Azimio limepita lijapita? Tunaanza lini vuguvugu? Kwa hiyo tukimaliza kikao hichi, kikao kiundo, mwenyekiti akizindua mkuu wa mkoa sasa hivi, si ndio? Tutageuza hapa kuwe kamati. Kina mama oye. Kwa hiyo wanachama waanzilishi tutaandika majina, mratibu yupo, biashara imekwisha. Kina mama oye. Lakini tukianzisha SACCOS ya mkoa ya wilaya, tutaenda moja kwa moja Mheshimiwa mkuu wa mkoa utakapotuzindulia jukwaa lako mwakani, wilaya zote tutakuwa na SACCOS. Kwa hiyo utakuta na wanawake ambao ni mahiri waliojipanga na watakuwa sasa wanajua maana ya ushirika. Mheshimiwa, kinachokosekana hapa kwetu kama tulivyo ni mmoja mmoja, hatuna hata thamani. Kuchoka sana, kulala tumechoka, migongo inauma, hatuelewani, tunashindana, hatupendani. Uchumi wa mtu mmoja mmoja jamani hauna tija.